Ukiona wasanii wa hip hop wana beef wapo wajengea studio kuzitumia dakika zaidi ya 2 hadi 3 kumchana mwenzake, ujue hilo sio beef, sio beef madhara. Beef sio kwenda kwenye media tuna kuzungumzia utofauti wenu, that's not hip hop. Drop bars, trash, satanic and pandemic punchline sellings, tujue kuwa beef lenu lina maana au ni nenga mafioso. Ushawahi kusikia diss track rapper kamchana mwenzake mpaka ukiona sikia hiyo ngoma sikio lako linapatwa na aibu kwa kile ambacho kimeweza kufanywa humo ndani? Yaani rapper amechanwa kisaikolojia, kachanwa kijinsia na kisha kihisia. Hivi ndivyo mwaka 2015 rapper toka Toronto, Canada, Drake alizitumia dakika 2 na sekunde 53 kuichafua hali ya hewa ya Philadelphia baada ya kumchana kibepari rapper Meek Mill kupitia single itwayo Back to Back. Back to Back ilikuwa ni diss track toka kwa Drake kwenda kwa Meek Mill Julai 29 mwaka 2015, na ilikuwa ni diss ya pili baada ya Change It Up ambayo ilianza na producer track hii alikuwa ni Daxi pamoja na Nav. Story behind iliyopelekea wawili hawa kuwa na beef kwa muda kabla ya kusettle baadaye ilikuwa hivi. Mwaka 2015 Meek Mill na Nicki Minaj walikuwa ni wapenzi, and by that time penzi lao lilikuwa limekolea sana. Nicki Minaj alikuwa anatokea Young Money ambayo ilikuwa ni joint combo ya super mega artists kama Lil Wayne, Tyga, Nicki Minaj mwenyewe pamoja na Drake. Rapper Meek Mill Juni 29 mwaka 2015 aliachia album yake itwayo Dream Wealth More Than Money ambayo ilikuwa na jumla ya tracks 16, huku wasanii kama Rick Ross, Jeremih, Puff Daddy, Nicki Minaj, Tory Lanez, Future na wengine walihusu, akiwemo rapper Drake ambaye aliweza kushirikishwa kwenye single itwayo Rico. Sasa Rico ndo ilikuwa chanzo cha wawili hawa kuwa na beef, ambapo Julai 22 mwaka 2015 kupitia Twitter Meek Mill alirusha jabs kwa Drake kwa kushindwa kumsaidia kuipromote albamu yake ambayo Drake mwenyewe aliweza kushirikishwa humo ndani. Meek Mill kuonesha kuwa amechukizwa na hilo, akasema kuwa hata single ya Rico ambayo kamshirikisha Drake, Drake alitumia ghostwriters kuandikiwa lines na akaweka vithibitisho. Hapo ndo noma likaanza. Drake akaingia studio kurekodi nyimbo mbili. Nyimbo ya kwanza ilikuwa ni Change It Up na ilikuwa aggressive sana, kisha akaiachia Back to Back ambayo ilikuwa ni madhara kwenye jamii ya muziki wa hip hop. Jina la wimbo wa Back to Back ilikuwa ni reference ya ushindi wa timu ya mpira wa baseball toka Canada ambako Drake anatokea. Timu inaitwa Toronto Blue Jays ambao kupitia mashindano ya mwaka 1993 World Series timu hiyo ilifanya vizuri kwa kuishinda timu ya Philadelphia Phillies toka Philadelphia ambako rapper Meek Mill anatokea. Hiyo ilikuwa ni mwaka 1993. Ukumbuke kwa wakati huo Meek Mill alikuwa na mahusiano ya kimapenzi na Nicki Minaj ambaye alikuwa ni mwanafamilia na Drake kupitia Young Money. Hapa alistay at the middle na kushindwa kukaa upande mmoja. Huyu ni mpenzi wake na huyu ni kama kaka yake. Baadhi ya bars ambazo zilikuwa ni aggressive sana kupitia Back to Back ilikuwa ni kama hivi: You love when your girls got the world tour. Was that your world tour or your girls tour? Hapa Drake alimchana Meek baada ya kumsupport mpenzi wake Nicki Minaj kwenye tour yake ya Pink Print World Tour. Ilikuwa ni line ya maudhi sana ambayo kila interview na blogs zilikuwa zikimuuliza sana bwana Meek Mill kuhusiana na hili. Tunaweza kusema hii ni kama line ambayo iliweza kubeba ujumbe mzima wa ngoma ukiachana na lines zingine. Ulishawahi kuona au kusikia kwenye mtaa ambao unatokea na unawakilisha kimuziki unakusaliti kwa kupiga diss track ambayo inakulenga? Sasa hili mtokea rapper Meek Mill mara baada ya kutoka kwa Back to Back, DJs kwenye club mbalimbali toka Philadelphia wakawa wanaupiga sana huu muziki na kuleta ladha zaidi. Kazi hii iliweza kushika nafasi ya 21 kupitia Billboard Hot 100 na kuwa nominated kupitia tuzo za Grammy kama Best Rap Performance kwenye tuzo za 58 za Grammy. Story behind kuwa Drake hakufurahishwa na ngoma hiyo kuwa nominated, kwanza hakuisubmit kwenye Recording Academy kwa ajili ya consideration, na wakati Grammy wanaachia majina washiriki, tayari ngoma hii ilikuwa imeshachelewa kama mwezi mzima. Inasemekana target ya Drake ilikuwa ni kuweka nguvu kwenye kazi yake iliyokuwa na mafanikio makubwa kimuziki ya Hotline Bling iliweza kutoka Julai 31 mwaka 2015, hivyo alimind kitendo cha lebo yake kusubmit kazi hiyo. Baada ya Back to Back, rapper Meek Mill akaja kurespond kupitia diss track itwayo Wanna Know, though haikufanya chochote, haikuwa na madhara kupitia muziki wa hip hop. Wataalamu wa muziki wanasema kuwa bifu hili iliweza kumpa mileage kubwa rapper Meek Mill na kumfanya afuatiliwe zaidi kuliko ilivyokuwa mwanzo, na kwa mzani licha kumake Drake, lakini tension ilikuwa ni kwa Meek Mill, na ukizingatia kwa muda huo alikuwa penzini na Nicki Minaj ambaye alikuwa kwenye ubora wake kimuziki. Baadaye maisha yakaendelea. Mwaka 2017 Meek Mill akaachana Nicki Minaj, kisha mwaka 2018 wakamaliza tofauti zao Drake na Meek Mill, ambapo Drake kwa mara ya kwanza alimpandisha kwenye stage Meek Mill huko Boston, kisha baada ya hapo wakaja na single itwayo Going Bad.
Ukitizama video Going Bad, kuna sehemu utaona kama wanapata ajali, yani Drake pamoja na Meek Mill wanagongana kwa magari. Hii ina maana kuwa wamesquash beef. Hii ndio single ambayo imeweza kupata mamlaka leo kuhusu kwenye TBT Anthem with me, Jan Man, Jacob Medekzedek. Hii hapa ni SNS.